Shalom, shalom, shalom. Prophet Thadeo anaongea hapa na ninambariki Mungu sana kwa namna ya kipekee. Asante kwa nguvu zako na utukufu wako wa ajabu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa kutupenda. Asante kwa kutuamsha tena asubuhi ya leo tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Asante kwa kutuinua tena Bwana Yesu. Wengi waliolala hawakuamka, lakini sisi tumepata neema hii. Utukufu na heshima tunarudisha kwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mpenzi msikilizaji wangu wa channel yetu ipendwa Prophet EM. Thadeo, Mungu ametupa neema tena na tumeona baraka zake nyingi na tumeona utukufu wake mkuu sana. Tumeona neema yake ya ajabu, tumeona utukufu wake. Sifa na utukufu tunarudisha kwenye kiti cha enzi cha Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Nichukue nafasi sasa kukualika popote pale ulipo, na wakati unafuatilia maombi haya, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuhakikisha umeshare na umesubscribe channel hii ili kuendelea kupata maombi makubwa sana kwa ajili ya ukombozi na kuhakikisha kwamba Mungu anafanya jambo kubwa sana katikati ya maisha yako. Ninaamini kabisa mkono wa Mungu unaenda kufanya kazi kubwa. Mkono wa Mungu unaenda kufanya kazi kubwa ili utukufu wake ukainuliwe, ili utukufu wake ukainuliwe. Asubuhi ya leo nimekuletea maombi makubwa sana. Haya maombi yanaitwa sitaogopa au usiogope. Sema sitaogopa. Kati ya silaha ambazo shetani anazitumia ni kuwafanya watu waogope. Kati ya silaha kubwa ambayo anaitumia shetani ni uoga. Yaani ndio silaha kubwa anayotumia. Na shetani akitaka kushambulia mtu, jambo la kwanza ni kumtumia hofu. Hofu ikishatumwa tayari umepigwa. Hofu, kama we ni mtumishi wa Mungu unatumika, ukianza kupata hofu tayari utumishi uweze kufanya chochote. Kwa hiyo sasa, kati ya milango mikubwa ambayo shetani anaitumia kuvamia, kupiga maisha ya watu, kuua maisha ya watu ni kitendo cha kuogopa. Ukianza kuogopa, basi hapo tena sahau habari za kufanikiwa. Ukianza kuogopa, sahau habari ya kufanikiwa. Yaani ukianza kuogopa, sahau habari ya kufanikiwa. Na ndio maana nakuletea maombi ya asubuhi ya leo. Ujae nguvu, usiogope, nenda kafanye kazi. Nenda ukainue watu. Nenda ukabariki watu. Nenda ofisini kwako kwa ujasiri na ushujaa mkubwa, kwa sababu mtu asiyekuwa na ujasiri na ushujaa maana yake hawezi kuona utukufu, hawezi kuona utukufu. Kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 12 na mstari ule wa pili, Isaya 12 na mstari wa pili, Biblia inasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Umesikia? Anasema tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitafanyaje, wala sitaogopa. Sasa kama Yesu ndiye wokovu wako, kwa nini uogope? Kwa nini uogope? Shetani kwa nini anakuogopesha? Nataka nizungumze vitu kadhaa juu ya kuogopa. Mambo matatu hatari yanayosababishwa na uoga. Yaani mambo matatu hatari yanayosababisha uoga. Haya ni mambo matatu hatari. Namba moja. Haya ni mambo matatu hatari yanayosababisha mtu aogope. Aogope. Namba moja. Kuogopa ni kumpa nguvu shetani ya kukurarua. Unampa nguvu shetani ya kukumaliza. Hiyo ndio nimekwambia kitu cha kwanza. Kuogopa ni kumpa nguvu shetani ya kukulalua. Ukishaingiza uoga tu shetani anakutandika. Ukiingiza tu uoga shetani anakupiga. Ukiingiza tu uoga shetani anatandika. Ukiingiza tu uoga shetani anakupiga. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo 14:30, Mathayo 14:30, Mathayo 14:30, Mathayo 14:30, Biblia inasemaje?
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe. Umenielewa? Umenielewa? Unaona kitu cha ajabu huyu Petro huyu. Tukio lilimpata Petro. Anamfuata Yesu na atembea juu ya maji. Biblia inasema lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Petro akaogopa, alipoona upepo anakuja akaogopa, na ghafla hapo hapo akazama. Lakini just imagine asingeogopa Petro, na yeye angeweza kutembea juu ya maji akaenda kama Bwana Yesu. Lakini alipoingiza uoga tu, shetani naye akaingia kazini. Umeona? Namba 2, kuogopa ni kukosa kuwa na imani. Kuogopa ni kukosa kuwa na nini? Kukosa kuwa na imani. Unaona? Kukosa kuwa na imani. Yaani ndio, yani ukishaogopa maana yake umekosa kuwa na nini? Na imani. Umeelewa? Imani ya mtu, imani ndio ngao ya mtu aliyokoka, ambao tunaitumia kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Umeelewa? Sasa na Efeso 6:16. Kwa hiyo ukianza kuogopa, imani ile, kama hata ulikuwa na maombi ya namna gani, hayo maombi hayawezi kujibiwa. Kwa sababu kuogopa kunaenda kuvunja imani, naenda kuvunja nguvu ya kuamini, naenda kuvunja nguvu ya kuamini. Yes, naenda kuvunjika nguvu ya kuamini. Na hapo unashangaa tayari vita imeshasimama. Umeona? Na umeshapigwa tayari. Kitu cha muhimu na cha tatu, kuogopa ni kumdharau Mungu na neno lake. Ni kumdharau Mungu na nini? Na neno lake. Unamdharau Mungu na neno lake. Ukishaogopa tu umeshamdharau Mungu. Kwa sababu Yeremia 32:27, ona kitu cha ajabu sana. Yeremia 32:27, Biblia inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Eti kuna neno lolote asiloliweza? Kuna neno asiloliweza? Alipo. Alipo. Kwa hiyo usiingize uoga. Usiingie kuogopa. Umeona? Unaona? Usiingie kwenye kuogopa kwa sababu unakuwa kama unamdharau Mungu. Unamdharau Mungu. Unaona? Unamdharau Mungu. Unaona? Unadharau neno lake. Yeye kasema tusiogope, alafu wewe unaogopa. Ndio maana kwenye Samueli wa pili 2, Samueli wa pili 12:9 mpaka 10 anasema, ukisoma hapo mstari anasema kuna maandiko anasema kwa nini unadharau neno la Bwana? Unaona? Maana yake unadharau neno la Bwana. Unaona? Na ukisoma hata Hesabu 15:31 anasema kwa sababu umelidharau neno la Bwana. Kwa hiyo ukishaingiza uoga tayari umeshamdharau Mungu. Ye Mungu amesema inuka, wewe unashindwa. Unaona? Wewe anasema Mungu nyanyuka, wewe unasema mimi siwezi. Nini kinakufanya uogope? Nini kinakufanya uogope? Shetani anakuogopesha? Unahisi kwamba hayo maombi umeomba shetani ameyafunga? Nini kinakufanya uogope? Ninaomba Mungu akuondolee roho ya uoga. Mungu afute roho ya uoga. Yesu afute roho ya kuogopa. Asubuhi ya leo nataka unifuatishe maombi haya. Roho ya uoga imekufanya usiendelee. Roho ya uoga imefanya usifanikiwe. Roho ya uoga imefanya maadui wakupige moja kwa moja. Roho ya uoga imefanya wewe uwe ni mtu wa kawaida sana, haufikii ndoto, haufikii malengo kwa sababu unaogopa. Unaogopa kuanzisha mradi fulani kwamba pesa nitatoa wapi. Unaogopa kuanzisha vitu fulani kwamba itakuwaje. Naogopa kujenga nyumba kwa sababu naogopa wataniloga. Naogopa kununua gari, naogopa kufanya hivi. Yaani watu wana ndia nyingi sana za kuogopa. Yaani unaweza kuwa na maono mazuri lakini maono hayo ukayaogopa wewe. Kumbe ni nguvu. Asubuhi ya leo kila nguvu, kila roho ya uoga tunataka tuivunje. Naomba unifuatishe maneno haya. Sema: Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo niko mbele zako. Ninatamka katika jina la Yesu, kila nguvu, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, Mizimu ya nyumbani kwetu inayonitia mimi off kuanzisha project zangu, inayonitia off kwenda kufanya kazi, kwenda kuomba kazi, inayonitia off katika mafanikio yangu. E Mungu uliye hai, ninasimama kama mtumishi wako asubuhi ya leo, ninavunja roho ya uoga, ninavunja roho ya hofu, ninaivunja roho ya uoga katika jina la Yesu. Roshandarababasika. Endelea kuomba na mimi. Roho ya uoga waliokutumia waganga na wachawi na washirikina wanasema tu lazima uogope, ili maono yako yasiweze kusimama, ili ndoto zako zisiweze kusimama. Leo ninatamka katika jina la Yesu, kila nguvu yoyote inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho ninaivunja leo kwa damu ya Yesu. Rika baba baba baba. Roho ya uoga vunjika, roho ya uoga vunjika. Monda riba shikara baba. Roho ya uoga haribika, roho ya uoga vunjika. In the mighty name of Jesus. Ninaitoa roho ya uoga waliokutumia ili usipige hatua, ili usifanye kazi, ili usiinuke, ili usifanikiwe. I speak by the name of Jesus. Ninang'oa uchawi, ninang'oa uganga waliokutumia kupitia maagano ya vyakula, maagano ya ndoto. Leo ninavunja kwa mamlaka ya jina Yesu. Rosha kababa baba rekere baba sika roshi kababa baba baba. Ninaweka nguvu ndani yako, nguvu ya kusonga mbele, nguvu ya kutenda mambo makuu, nguvu ya kufanya mambo makuu kwa damu ya Yesu Kristo. Roshi kababa baba randara baba sikarabubushi rekere sendereboshika rata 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 rata. In the mighty name of Jesus. Omba ukinena kwa lugha, omba ukinena kwa lugha. I speak by the name of Jesus. Ninang'oa, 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 ninang'oa hiyo iliyo ndani yangu inayonizuia, hii silaha ya shetani inayofanya niogope. Leo naivunja, leo naiharibu, leo naisambaratisha. In the mighty name of Jesus. Ninang'oa hiyo madhabahu, ninang'oa uchawi walionitumia kwa nyumba yangu, walionitumia kwenye akili yangu, walionitumia kwenye ufahamu wangu. Utengeneze uoga. E ufahamu wangu sikia, roho ya uoga naiondoa. E akili yangu sikia, mimi sitaogopa kwa namna yote ile, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, udhihirishe utukufu wako na uweza wako utokao juu, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza, hii ni Prophet EM. Thadeo. Mungu akubariki sana, na nataka nikwambie usiache kusubscribe, lakini share link hii na copy na peleka kwa magrupu mbalimbali. Utaona umehubiri injili kubwa sana, na kuna mtu utamsaidia na alikuwa ni muoga, utashangaa na kuambia sasa nakushukuru sana, sasa hivi nimeanzisha project zangu, sasa hivi nimefanikiwa, sasa hivi nimeinuliwa. Ni kwa sababu tu aliomba hii maombi. Na nataka nikwambie kuna namba hapo ya WhatsApp, tutumie namba ya WhatsApp, tushirikishe unapitia changamoto gani na unahitaji kumuona Yesu, tuambie. Lakini pia jambo la muhimu sana, usiache kusubscribe, kushare, comment na kulike, na utakuwa ni utukufu mkubwa kwenye ibada hii. Nami nikukaribisha kwenye ibada zetu zote hizi za asubuhi na maelekezo mengine yote, na tuko Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. Maelfu ya watu wanakusanyika kutoka kila kona kwa ajili ya kumtafuta Yesu. Mungu akubariki sana na karibu sana kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi. Shalom, shalom, shalom. Shalom. Shalom.